Lakini Samia aifungua kaskazini. Habari ya Sabaya inatengeneza nafasi ndogo sana katika vyombo hivi vya habari. Uhuru bado inakuja na habari kuhusiana na Mheshimiwa Rais pia anapata nafasi, wakati Jamvi la Habari pia Mheshimiwa Rais anapata nafasi. Nianzie kwako Moses, ipi ilikuwa ni habari Mheshimiwa Rais kuzuru pale Kilimanjaro na kufungua miradi na kuzungumza masuala mbalimbali ya kitaifa, ama kesi ya Sabaya? Nini kilikuwa habari pale?
Zote ni habari.
Ipi ilitakiwa iwe habari uza?
Nasema kila kitu ni habari.
Ipi ilitakiwa iwe habari uza kati ya zile habari mbili?
Inategemeana na content unayoipeleka.
Wewe ungekuwa wewe ni mhariri sasa, wewe ungepeleka ipi?
Nisikilize, ni content ndio inayodetermine ni story gani itoke.
Wewe ni mhariri,
Kwa hiyo naweza nikasema Sabaya ni habari ya kufunga miaka 30, lakini Mheshimiwa Rais naye amefanya ziara, nayo ni habari. Kwa hiyo sasa unaweza ukaifanya lead, nyingine ikawa ni sub lead.
ndio. Wewe kwako ipi ingekuwa lead na ipi ingekuwa sub lead?
Kwangu mimi
Na lead ni story ambayo imeuza kwa maana ya habari kubwa ambayo imetengeneza kichwa kikubwa cha habari kama hiki, na sublead ni tule tu habari ambako kanaweza kamewekwa kama huku huku hivi, ndio vile ndio tunaita sublead. Kwa hiyo kwa wewe mtazamaji,
Sub lead sio hiyo, hiyo ni kitu bwana. Sub lead ni hapa.
hii ni habari uza ambayo inakuwa ni kubwa.
Na hii ni sub lead.
Hii inaweza ikawa ni sublead, hii ni sublead, kika ni hizi.
Umeelewa nachotaka kuzungumza nini?
Sawa Moses, labda nikukumbushe, nikurejeshe kidogo shule ili unani.
Huwezi kurejesha shule kwa sababu wewe bado ni mwanafunzi na utaendelea kuwa mwanafunzi.
Tuendelee hapo.
Hii ni lead, hii ni sub lead. Hivi vingine zinaweza zikawa ni
Hii ni kika.
Nadhani hatuchambui usanifu
filler.
Sasa
Kwa hiyo usanifu hizi ni filler.
twende kwenye swali langu.
Sasa basi twende kwenye maana nataka nimuonyeshe kwamba ni mwalimu. Sasa hapa kinacho zote ni habari. Na nielewa inategemeana ni wakati gani na wapi. Na nielewa Sabaya kuna vyombo ambavyo vinaona kwamba ile ni iweze kuwa ndio habari uza kwenye vyombo vyao. Lakini kuna vyombo huwezi kukwepa kama rais alikuwa Moshi, unaona, na hiyo kesi wakati inaendelea ya Sabaya ni matukio yote mawili yaliyotokea. Sasa hapo
Wewe kwa utaalamu wako ni mhariri, lakini vile vile wewe ni mwandishi nguli. Wewe ulitakiwa uipe habari gani uzito kati ya hizi habari mbili?
kwa nini rais asiwe na uzito?
na kwa hiyo rais angekuwa habari kinara.
Angekuwa habari kinara. Kwa sababu zipi?
Kwa sababu zipi?
Ni prominent.
Anakaa kwenye kigezo cha prominent figure.
Yes. Na halafu at the same time anafanya ziara ya masuala maendeleo, kuzungumzia swala la miradi, kuzindua masuala ya miradi si jambo dogo vile.
Ni kwa hiyo wewe kwako habari uza ingekuwa ni Mheshimiwa Rais. Kwako Nyoni, habari uza hapa ilitakiwa iwe nini kwenye hizi habari za leo?
Kuna jambo moja ambalo ndugu yangu alitaka kulizungumza lakini akawa amepita pembeni kidogo. Matukio haya mawili kwanza yana mambo ambayo yanayaathiri. Yote ni habari. Sasa ili uamue iwe habari ipi, kwanza, je, chombo chako kipo chini ya nani? Kipo chini ya serikali? Kipo chini ya chama? Kipo katika mlengo wa kibiashara? Ukisoma kwa mujibu wa MSA, Media Service Act, ya sheria ya huduma ya vyombo vya habari ya mwaka 2016, fasili ya chombo cha habari. Fasili ya chombo cha habari kinatajwa kama kiwanda ambacho kinatajwa neno biashara ndani yake. Sasa katika yale majukumu ya vyombo vya habari, je, mara hii tuirasimishe na watu tuambie kwamba chombo cha habari ama mwandishi wa habari ana wajibu wa kufanya biashara. Yaani kati ya Rais Samia na hukumu ya Sabaya, nani ambaye anauza magazeti leo sokoni? Hayo mambo mawili, yaani kwa mfanyabiashara atayatazama katika jicho la kibiashara. Ukipima soko kwa kutumia mitandao ya kijamii, utashawishika kwa namna moja ama nyingine Sabaya kuwa habari kinara katika ukurasa wako wa mbele na kumchora katika sura pana. Sasa utamchoraje? Hilo ni jambo jingine. Yaani kana kwamba unataka kuliteka soko ile, utamchoraje Sabaya kuwa habari kinara? Kwa hiyo
Kwa hiyo ukitaka kuuza leo, kama leo waliotaka kufanya biashara ya magazeti na kuuza katika mitandao, kuuza katika hizi electronic media, biashara ilikuwa iko kwa Sabaya.
Sabaya alikuwa anaibeba biashara hii leo ya magazeti kwa namna sasa, vyombo vya habari, je, namna gani labda unaweza kutupitisha tena Tuone namna gani ambavyo sasa, je, bidhaa hiyo imeongezewa thamani ama bidhaa hiyo haijapewa thamani.
Ilikuwa Kwa
Hii ya pili ya rais
nini Sabaya ni biashara?
ni biashara, kwa sababu kuna masuala ambayo kwanza yalikuwa na ukakasi katika moja ya mambo ambayo yalikuwa yanaendelea jana katika baadhi ya mitandao ya kijamii, ilikuwa ni kupata uchanganuzi wa kina zaidi juu ya hukumu hiyo ina maana gani. Utakumbuka bado Sabaya na kesi nyingine ambayo inamkabili katika mahakama. Sasa hukumu hiyo ina maana gani kwa wakati huu? Kwa nini ni biashara? Kwa nini si, kwa nini biashara? Kwa maana unatazama, Moses alitupitisha, alisema unahitaji kuwa na habari ambayo walaji wako wa habari ndiyo ambayo wanahitaji kwa kina zaidi kwa wakati huo. Ndio mjadala ambao wengi walikuwa unaujadili, lakini bado unaona kuna maswali ambayo yalikuwa yanatengenezwa. Sasa ili uweze kupata ule uondo wenyewe, Nipashe amekwambia ni saa 6. Kwa hiyo ndani ya hizo saa 6 kulikuwa kuna nini ambazo zimeishughulisha mahakama katika kutoa hukumu hiyo? Inatupa summary ya kile chote ambacho kimekuwa kimetokea katika kesi hiyo mpaka kutolewa kwa hukumu hiyo.
Kwa hiyo Sabaya ni hitaji la walaji kulinganisha na rais.
Kibiashara ulikuwa huwezi kumpiga kumbo Sabaya,
Lazima alikuwa apate nafasi.
ulikuwa unampa nafasi moja kwa moja.
Na katika biashara ni vitu gani hasa sisi waandishi wa habari tunapokuwa tunataka tufanye marketing journalism, kwa maana ya habari zile ambazo zinatengeneza biashara na kuongeza mauzo katika vyombo vyetu vya habari, ni vitu gani vya muhimu vya kuangalia?
Soko unamtazama mlaji wako yupo kwenye eneo gani, mlaji wako anahitaji nini kwa wakati huo. Utaipeleka bidhaa sokoni ambayo ndio inahitajika kwa wakati huo. Sasa
Kwa hiyo kumbe hapo hapo Nyoni, biashara inaweza ikaharibu misingi ya uandishi wa habari.
ina nafasi hiyo, ina nafasi hiyo kwa maana vyombo vya kabla tujampa nafasi, kuna jambo ambalo mtaniwia radhi kulisema, hatupendi sana kulisema.
Ina nafasi. Moses ana jambo. Ngoja Moses
Mara nyingi tunayazungumza ya wenzetu zaidi. Unaweza kukuta walimu wajalipwa miezi 6 tukaenda kuandika, lakini mwandishi huyo hajalipwa miezi 10 hawezi kujiandikia yeye mwenyewe. Ili chombo cha habari kiweze kuendelea, kinahitaji kiwe na chanzo cha fedha ambazo kinaingiza. Yaani tunahitaji kulipa haya mataa mazuri mazuri, haya makamera mazuri mazuri, hivi viti tutahitaji baada ya muda tubadilishe. So kesho kutwa atakuja kiti kitachanika hapa, mtu ataacha kujadili Nyoni amekaaje, watasema kiti kimechanika. Sasa tunahitaji fedha. Kwa hiyo unahitaji kutengeneza maudhui ambayo je, yanakupa habari, yanakupa fedha. Sasa ile biashara ina uwezo wa kukuondosha katika hoja ya msingi.
Na hiyo ina ngoja kwanza hapo Nyoni.
Sasa
Kama biashara ina uwezo wa kutuondoa kwenye misingi ya uandishi wa habari, maadili ya uandishi wa habari yanatusisitiza kubaki kwenye uandishi wa habari. Nini tunatakiwa tuchukue? Tufanye biashara, tuue misingi ya uandishi wa habari ambayo ndio tuanze kuja na mambo yetu, ama tusimame kwenye misingi ya habari lakini tuzingatie pia kanuni za biashara?
nadhani jambo la mwisho ni zuri sana, kuizingatia misingi na kufuata biashara inasemaje. Ukisema leo hii tu hapa tupapasane kwamba tuitupe biashara, tutafunga vyombo hivi, utarudi kwenu wapi kule
Moses.
Mmoja atarudi.